Aliyekuwa CS wa internal Mheshimiwa Bwana Fred Matiang'i, sisi tunataka tukuambie kama Wakenya, ama mimi nataka nikuongeleshe kama Mkenya, mtu yeyote asikuje kukudanganya eti mwaka wa 2027 uende kusimama kiti ya urais. Yeyote anakuja kukuambia huyo ni mtapeli na huyu ni muongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tunaangalia siasa ya Kenya vile inaenda, lakini wajinga wengine, wakumbavu wengine wamekuja kukaa na wewe kukuambia ati mwaka wa 2027 ati wewe ndio unaweza toa Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa kiti. Na mimi nakuambia kama Mkenya ule anaona hiyo ni ndoto ya mchana peupe. Kama ingekuwa ni vizuri, kama ingekuwa ni vizuri vile watu, kama watu wanatoa maoni, kama mimi natoa maoni yangu, mimi nasema namna hii, iwapo kama avocado, iwapo kama avocado singechunwa siwekwe kwa parrot, ama maandishi ichunwe pole pole, sichaswe kwa parrot. Mheshimiwa Bwana Fred Okengo Matiang'i, mimi nakuambia kama Mkenya, hiyo ungepita asubuhi mapema, hizo vitu zote zikiwekwa kwa ballot box sihesabiwe pamoja na Wakisii, wahesabiwe wote wa Nyamira County pamoja na Kisii. Hapo ungepita asubuhi mapema na tungeshangilia asubuhi mapema. Lakini kama ni hawa wanakudanganya kura 400,000 peke yake, kura 200,000 peke yake, my friend, mimi nakuambia mtu yote asikuje kukudanganya. Ile kazi ulipata UN, United Kingdom huko unafanya, wewe ndio ufanye hiyo kazi, ulinde familia yako. Wachana na hizi kunguni zinaimba asubuhi, wachana na hizi viroboto zinaimba asubuhi, wachana na hizi mende zinaomba asubuhi, ati Fred Matiang'i ati atoe Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mimi nakwambia hiyo ni ndoto ya mchana peupe. Hakuna kitu yote mtafanyia Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mheshimiwa William Samoei Ruto anaenda kupita na 70% na wewe utapata 0%. Sasa utakuwa kiongozi lini? Na ile kitu nilikuwa nakuambia wewe Mheshimiwa Bwana Fred Matiang'i, wale watu wamekuangusha kabisa ni hii community yako, kwa sababu hii community yako ni ovyo kabisa, hawana manufaa yoyote katika nchi yetu. Ila kitu wanafikiria, wanaamka asubuhi ati Fred Matiang'i, ati Fred Matiang'i. Sasa simuangalie Mheshimiwa William Samoei Ruto, nani atapita katikati ya Mheshimiwa William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga ati akuwe rais? Hawa watu ndio mimi nakuambia, hawa watu ni watapeli na hawa watu ni waongo. Na hawa watu wengi wanakuwa ndio brokers, ndio wameharibu siasa ya hapa Kenya, ndio wameharibu hata siasa ya Nairobi, kila upande ndio wanaharibu hii siasa ya hapa Kenya. Wanasimama asubuhi kuimbaimba tu, wanasimama asubuhi kuimbaimba tu. Na mimi nakuambia kama Mkenya, na mtakuja kunitafuta wewe Fred Matiang'i, ukitaka vizuri, ingia kwa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, mfanye kazi na yeye ifikapo mwaka wa 2032, ifikapo mwaka wa 2032, 2032 ndio sasa ukuje, ndio tukuangalie kama Mkenya. Hatutaangalia huyu ni wa wapi, hatutaangalia huyu ni wa wapi, ndio sasa tukuchague. Lakini siku nguni zinaamuka asubuhi zinaimbaimba ovyo ovyo. Hawa ni wale watu wanataka ukuje kuangamia na nini na familia yako. Na sisi kama Wakenya hatungekubali namna hiyo. Wewe ndio ukae na familia yako, ulinde familia yako, hiyo kazi unafanya, ulinde familia yako na watu wenu wa nyumbani. Wachana na hao watu kabisa. Ingiana na Mheshimiwa William Samoei Ruto, na tunakuhitaji huko ndani. Mwaka wa 2032 tukupigie kura asubuhi na mapema. Kwa hivyo Fred Matiang'i, popote huko uchaenda, mimi najua uchaenda, uchaenda, mimi najua huko. Na hii video yangu utaisoma na utaiangalia, hiyo ni kitu mimi najua. Kwa hivyo mimi nakuadvise kama mtoto wetu kutoka Nyanza, sisi hatutakudharau, lakini hii kabila yako ni ovyo. Hii kabila yako ni kumbavu kabisa. Hawana manufaa wowote katika nchi yetu hapa. Ile kitu wanafikiria ni vitu za upuzi kutoka asubuhi na mapema. Kwa hivyo na sisi tunakuadvise kama Wakenya, na mimi nakuadvise kama MZEE Machungwa, mimi nakuadvise kama MZEE Machungwa.
Wewe Mheshimiwa Bwana Fred Matiang'i, mtu yeyote asikudanganye. Enda ukae ulinde familia yako. Kama unataka kuja kukaa Kenya, kuja uingiane na Mheshimiwa William Samoei Ruto, mfanye kazi na yeye.